Jamaa wawili katika eneo la Makwa, kaunti ya Kiambu wameaga dunia baada ya kutumbukia katika kisima. Inadaiwa wawili hao walikumbana na mauti katika juhudi za kuondoa bidhaa ambazo zilikuwa zimetumbukia ama zimetumbukizwa kisimani humo, wakiwa na ahadi ya kupewa shilingi 400 kila mmoja wao. Mary Kilobi na taarifa hiyo.
Wakazi wa eneo la Makwa, Gatundu Kaskazini wanaomboleza vifo vya wenzao wawili, Samuel Kariuki na Patrick Ngugi, ambao waliaga dunia baada ya kutumbukia katika kisima hiki cha urefu wa mita 110.
Sasa ile ambaye imesababisha kifo ya leo ni ngasi. Hata wale ambao walikuwa wamefika hapo mwanzo waliona tofu ilitoka, sababu gasi ilitoka kwa nyumba ikatumbukizwa kwa maji. Sasa kijana wangu na mwenzake walipewa kazi ya kutoa gasi, seli la gasi na kila kitu. Sasa yule ambaye ni wa kwanza, si kijana wangu, ndiye alitangulia kuingia. Huyu kijana wangu akamwita, akazimia. Yule kijana akazimia. Kijana wangu akamuuliza, "Hey, fulani," akaanza kumutika. Ndipo sasa naye akajaribu kufanya kama ndio atafanya nini, amsaidie naye, sababu gesi naye ilikuwa imetoka kwa alfukari sana, kukaa hivi akatumbukia ndani.
Yadaiwa wawili hawa huenda walikuwa wamelewa wakati wa kuendesha shughuli hiyo na ndiposa wakakutana na mauti yao.
Tunasikia kwamba hata jana walikuwa wamekuja kufanya kazi hiyo, lakini kulikuwa na mama mmoja ambaye aliwaona, akaona ni kama walikuwa ni warevi, na kwa hivyo akawaambia wasiingie wakiwa namna hiyo. Na wao kwa vile walikuwa wakitaka walipwe ile pesa ambayo walikuwa wameahidiwa na mwenyewe, wakatafuta wakati mwenyewe hayuko, wakaingia na kaba moja wakiwa watu wawili, wakijaribu kutoa zile bidhaa za jamaa zilizokuwa zimeanguka huko ili waweze kulipwa pesa.
Wakazi walionywa dhidi ya kuhatarisha maisha yao visimani.
Tunauliza wananchi, jambo kama hilo linapofanyika ama kama ni kitu kimeanguka kwa shimo, usifikirie kwamba mali kama hiyo ni muhimu kuliko uhai wako. Usifikie kitu kama hicho cha shilingi 4,000, shilingi 3,000 unaenda kutafuta ili upewe 500, halafu unaacha familia, unaacha kijiji kizima na masikitiko makubwa.
Yadaiwa bidhaa zilizokuwa kwenye kisima zilitupwa hapo baada ya chifu kuendesha msako mkali katika makazi hayo yanayofahamika kwa kutengeneza pombe haramu. Iliwachukua maafisa wa polisi na zimamoto kutoka kaunti ya Kiambu takriban saa 8 kuiondoa mili hiyo kisimani. Mili hiyo ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha General Gicheru. Mary Kilobi, KTN News.
Kwingineko, waziri wa ndani Joseph Nkaissery ametoa makataa ya wiki moja kwa wezi wa mifugo warudishe mifugo yote ambayo iliibwa. Pia amewataka viongozi kuita mikutano na kuhubiri amani. Nkaissery alikuwa akizungumza baada ya kuongoza mkutano wa siku mbili wa viongozi wa kaunti ya Samburu pamoja na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu swala la usalama Osman Kamama.
Ulikuwa ni mkutano kati ya waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery na viongozi wa kaunti ya Samburu, lengo kuu likiwa ni kumaliza hali ya wasiwasi na utovu wa usalama katika kaunti ya Samburu. Kaunti hiyo imekumbwa na vita vya mara kwa mara haswa katika kaunti ndogo ya Samburu Kaskazini na kusababisha hata shule kufungwa kwa kuhofia maisha ya wanafunzi.
We agree that we meet and chart the way forward for peace and stability and development of that region.
Ni katika mkutano huo wa siku mbili ambapo viongozi hao walikubaliana kwamba viongozi wa kaunti ya Samburu wafanye mikutano ya kuhubiri amani katika maeneo yanayosimamia, maafisa wa usalama kuchukua hatua za dharura wakati wa matukio utovu wa usalama na kutoa makataa ya siku 14 pekee kwa ngamia 12 na mifugo wengine walioibiwa warudishwe.
And by the end of next week, if duty allow me to visit the area, I will do so. But within a span of 10 days, I will personally go to Samburu to ensure that these resolutions are complied with.
Kaunti ya Samburu ikizidi kuteketea kwa mapigano, Nkaissery amesema kwamba jamii za Pokot na Samburu zinashiriki usalama uliotokana na makubaliano kama haya yaliyokamilika. Itakumbukwa kwamba baadhi ya shule katika kaunti hiyo zimefungwa kwa kuhofia usalama wa wanafunzi. Idadi ya wanafunzi katika shule imepunguka kutoka 2000 hadi 1200.
And we want this resolution to be the basis for a lasting peace and security in Samburu County, and in particular Samburu North.
Baadhi ya makao katika kaunti hiyo yamesalia mahame, ikihofiwa kuwa wazazi na watoto walikimbia msituni kujificha. Nicholas Wambua, KTN News.
Kuambatana na ugawanaji majukumu kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, elimu ya chekechea inasimamiwa na serikali za kaunti. Hatua hiyo imesaidia kuimarisha viwango vya elimu vinavyotolewa katika ngazi za chekechea, haswa katika kaunti mbalimbali nchini. Robert Wanyonyi anatathmini ubora wa elimu ya chekechea katika kaunti ya Bungoma.
Tunapoingia katika shule ya msingi ya Kanduyi DEB, tunakutana na taswira iliyo tofauti. Jengo jipya na la kisasa linalotumiwa na wanafunzi wa chekechea, na ndani ya darasa masomo kwa watoto wachanga yanaendelea. Mradi wa kujenga madarasa ulionuia kuziimarisha shule zote katika kaunti umelenga madarasa mapya na ya kisasa ya chekechea ulianzishwa takribani miaka 3 iliyopita. Waziri wa elimu katika kaunti ya Bungoma Bi Beryl Mutehele anaelezea juu ya mradi huo.
Tuliingia afisini kuanza kazi. Idadi ya wanafunzi katika shule za chekechea ilikuwa karibu 70,000 hivi. Lakini wakati huu tunapoongea hivi, hiyo idadi kwa sababu ya miradi ambayo sisi tumeanzisha kama serikali ya kaunti, ile idadi imeongezeka na kufika 134,000.
Na je, walimu hao wamehitimu kushughulikia sekta hii au ni watu ambao wamechukuliwa tu moja kwa moja kutoka vijijini?
Tuko na disaster center ambayo ina train hao walimu wa shule za chekechea, na ni miaka 2, wengi wamehitimu, na sasa hii inamaanisha ya kwamba saa hii walimu ambao wamehitimu kufunza katika shule zetu za chekechea wanaweza kupita hata 6,000.
Baadhi ya walimu waliohitimu kwa ajili ya kushughulikia sekta ya elimu katika ngazi ya chekechea pekee wanaelezea jinsi ambavyo wamejizatiti kutumia vifaa vinavyopatikana kwa karibu na kwa urahisi kama njia mojawapo ya kuzikwepa changamoto za ukosefu wa vifaa muhimu zinazozidi kuikumba sekta hiyo.
Huwa tunatengeneza vifaa kama materials kwa kila activity iko na materials zake ambazo watoto huwa wanaona, na hiyo sub theme ambayo unakari wanasoma kwa urahisi kwa maana wako na hizo materials.
Walionufaika zaidi na kuimarishwa kwa elimu ya chekechea ni walimu wakuu wa shule za msingi, wengi ambao wanadai kuwapokea wanafunzi walioimarika tayari kielimu wakati wanapoingia katika darasa la kwanza.
Miaka ambayo imepita tumekuwa na wanafunzi kama 70 na 70 hivi, but kulingana na idadi ya sasa tuko tunaelekea 100 na zaidi.
Licha ya manufaa haya ya mapema, serikali ya kaunti bado inazo hatua za kupiga mbeleni, ikikumbuka kuwa ni elimu ambayo imeanza kutambuliwa baada ya kutelekezwa, kumaanisha uhamasishwaji mwingi bado unahitajika kuwawezesha wazazi wengi kuikumbatia elimu ya chekechea kama nguzo muhimu ya elimu ya baadaye kwa watoto wao.
Na tukiendelea mbele, tunajua ya kwamba tutaweza kuhakikisha ya kwamba watoto wa shule za chekechea wanatumia teknolojia mpya.
Ni mradi ambao baada ya kuanzishwa na serikali ya kaunti ya Bungoma katika shule nyingi miaka 2 iliyopita, kwa sasa umesaidia kuimarisha hali ya elimu katika ngazi ya chekechea na vilevile kuongeza idadi ya wanafunzi katika shule hizo. Robert Wanyonyi, makala ya elimu na taaluma.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Napumua kidogo kama ilivyo ada ya ratiba ya kipindi hiki, alafu baadaye tutarudi tuendelee na leo nyanjani tukiwa na mahojiano yetu na hata taarifa zaidi. Usiende mbali.